Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Taarifa hizi nimezipata na ninazifahamu kwa kiasi, kwa sababu katika kipindi cha tukio na mimi nilikuwepo kama mlinzi wa mtaa. Ilitokea mnamo kama saa 6, saa 9 usiku ambapo walimkamata kutokea Kigilagila huyo kijana, wakawa wamekuja naye katika mtaa huu wa Kiwalani. Walipokuja katika mtaa wa Kiwalani, sisi walitukuta kama walinzi wanane na mimi nikiwepo kama mkuu wa msafara ule au mlinzi. Wakaanza kutufahamisha kwamba huyu tumemkamata na yeye tumemleta huku kwa sababu walikuwa wanahitaji wao wampate mlinzi mwingine. Kwa hiyo nani mwizi mwingine. Kwa hiyo yule mwizi alikimbilia huku na yule kijana ndio alikuwa wa pili katika kumkamata. Baada ya kumkamata, walipokuja huku tukawa sasa walinzi kama wawili watatu watano wakaongozana na wale walinzi ambao waliotokea Kigilagila, wakawa wamekuja huku. Katika kuja kwao huku wakaenda mpaka maeneo ya yule waliopotaka kwenda kumuonyesha yule mlinzi mwingine, yule mwizi mwingine. Walipofika kule, kwa bahati mbaya hawakumpata. Na katika wale walinzi mmoja wapo alikuwa anaitwa Omari Mbilinyi, akasema humo anamotaka kwenda kuonyesha eneo hilo kuna mwizi, kuna mtu mwingine analala naye, huyo sio mwizi, msije mkamtoa mkamuua. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa walivyoweza kumtoa kipindi hicho tulipokuwa mimi niko pale kule, mimi sikutokea kwenda. Waliokwenda waliokuwa ni vijana wale ambao niliokuwa nao mimi katika ule ulinzi. Sasa walipofika kule, wao walipoanza kubishana kelele kelele zile za usiku, ndipo walipotokea wananchi wengine katika kuvamia, baada ya kusikia mwizi mwizi, si unajua tatizo la wizi likitokea,